Wanadai oparesheni ya usalama inayoendelea katika kaunti ya Laikipia imeibua mzozo mwingine katika eneo lao. Viongozi hao wanasema majambazi wanaotoroka kutoka Laikipia sasa wanahamia Baringo Kusini ambako wanawahangaisha wakazi kiholela. Wabunge hao sasa wanataka oparesheni hiyo ya usalama ihamishwe Baringo Kusini ili kukabiliana na majambazi hao.
Wiki kadhaa baada ya maafisa wa usalama kuwatimua majambazi kutoka kaunti ya Laikipia, wabunge wa Baringo wanalalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo lao.
So we are here basically to condemn the daylight robbery, daylight mchana saa saba, that took place yesterday in Baringo South constituency, Mochongoi ward, that 1,400 animals were driven, were snatched from families in that part of Baringo daytime, not even at night.
Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren anasema majambazi hao walishambulia vijiji vitatu katika eneo bunge lake na kuiba zaidi ya ng'ombe 1400.
And it's almost now 20 years when we were just crying before the cameras here every time, every single week. The entire place, the entire region, that region is manned by bandits.
Wabunge hao wamelalamika huku baadhi ya viongozi wa kisiasa na wa kidini katika kaunti ya Laikipia wakitilia shaka mpangilio wa operesheni hiyo ya kiusalama, wakisema haiyafikii malengo yake.
Security ni sisi na serikali na kila mmoja wetu. Tusikubali kupiganisha watu.
Na mimi nakumbuka juzi Matiang'i alikuwa hapa na akasema ya kwamba usalama utarudi hapa. Lakini jambo la kuvunja moyo ni ya kwamba hakuna jambo lolote linaonekana likitendeka kwa sababu hawa majangili wanaendelea kuchunga kwa mashamba yetu.
Wabunge hao wanataka kurejeshwa kwa polisi wa akiba katika eneo la North Rift, wakisema polisi wa kawaida wameshindwa kutekeleza jukumu lao.
Our KPRs that you took from us, we have youths that have been vetted, their names are known, even they have the cards, the identity cards for KPRs. Can you give them guns and let them do the work?
Kamati ya usalama na utawala ya bunge la kitaifa inatarajiwa kuzuru eneo hilo ili kubainisha ukweli wa mambo. Kevin Wachira.